Kwenye bio yako ya Instagram umeandika gospel minister, si ndio bana, eh?
Yes. Kabisa.
Minister wa gospel. Hii imetokana na nini?
Mi ni mtumishi wa Mungu. Mi nimeokoka, nimempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wangu, na saizi nina 10 years kwenye wokovu. Yeah, kwa hiyo kuandika gospel minister pale ninamaanisha kabisa kwamba mimi ni full time ninafanya injili, kuwahubiria watu waokoke, wampokee Mungu 100%.
100%.
Hiyo ndo kazi yangu kubwa. Yaani mimi ni mtumishi wa Mungu 100%.
Oh yeah. Oh yeah. Project ya On Top ni project ambayo inafanya vizuri sana na tumeona chupa lake pia limetoka.
Naam.
So first of all tuanzie kwanza kwenye idea ya wimbo wenyewe kabla tujaja kwenye the video and everything.
Yes.
Idea ilikuja vipi? Kwa sababu ni wimbo ambao una inspire, ni inspiration song, lakini pia ni wimbo ambao unatia ari, unatia moyo kwa mtu ambaye kama anajisikia kukata tamaa, anajisikia ku give up.
Yes. Kabisa. Kabisa.
Ni ngoma ambayo ukiisikiliza ina kumotivate, ina ku uplift tena.
Naam.
Idea ilikujaje?
Mimi napenda kuishi uhalisia pia wa maisha yangu mwenyewe. Napenda sana kujitia moyo hata kama sijafikia. Unajua Mungu tunatakiwa tumshukuru hata kama kuna vitu bado havijatokea kwenye maisha yetu. Na hatutaki kujivunja moyo au kukubali kuvunjwa moyo kwa baadhi ya watu, marafiki, watu wa karibu, au kutokana na mazingira ambayo uko nayo, either ya kazi ama ya utafutaji wako ama kupambana kufikia ndoto zako. So mimi napenda kuandika kitu ambacho ni kama nimeshinda.
Okay.
Yes, kwa ukisikiza huu wimbo unaona kabisa yes, naona kabisa mimi mbele yangu naona ushindi.
Ushindi upo.
So kufikia ushindi lazima nionyeshe bidii, lazima nipambane, nihakikishe jana yangu sio kama leo. Na kesho anaijua ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo huwa tunapambana leo kwa sababu ya kesho hatuyajui.
Hujui kesho.
Yes, tunakuwa tuna imani tu kwamba Mungu atanisaidia, Mungu atanisaidia, Mungu atafanya kitu fulani, Mungu ataniinua, yaani tumaini langu mimi ni Mungu pekee.
Kwa unapambania cha leo.
Kwa hiyo huwa napenda kuandika nyimbo tokana na situation. Sometimes yananitokea mwenyewe. Nakuwa sometimes unajua si pia tunapitia maisha magumu, sometimes unakosa hela, kuna muda unaona mambo yako hayaendi, kuna muda unaona vitu vinaharibika, unaona mbona kama hapa sielewi. Kuna muda unaweza kukaa, mi kuna kipindi za kakata miezi 8 sijatoa hata wimbo. Kwa hiyo lakini vitu vyangu vinaenda tu. So unakuwa hautamwona utoe wimbo kwa wakati, lakini mtu anakuwa hajui unapitia nini, unapitia struggle gani mpaka nyimbo inakuja inatoka.
Yeah.
Yaani mtu anakuwa haelewi na hauwezi kuviongea public. Kwa hiyo inabidi tu uposti picha kali, sometimes meme, sometimes wahubirie watu, sometimes yani ili mradi tu mambo yaendelee, lakini nyuma ya pazia wewe unajua huwezi kuongea, inabidi upambane wewe mwenyewe na Mungu wako.
Yeah. Vitu viendelee. Yeah. Yeah. Lakini pale kuna vitu unakuwa unapitia ambavyo huwezi kuvishare.
Kuna muda tunamhitaji Mungu pekee. Kuna muda tunamhitaji Mungu pekee. Hautahitaji familia, hautahitaji mke wala baba wala mama wala rafiki wa karibu, unamhitaji Mungu kuongea naye ili akuonyeshe njia yako inakoelekea.
Uandishi inakuwaje?
Amazing.
Cause wewe pia ni mmoja kati ya wasanii ambao unaandika pia nyimbo nyingi tu, hits nyingi za wasanii. Nadhani hata mtu wako wa karibu, nadhani Jux pia umekuwa ukishirikiana naye sana.
Kabisa.
Itakuwepo pia hiyo sehemu ya uandishi hapo?
Nime concentrate sana saizi kwenye gospel. Nime concentrate sana kwenye gospel na waandikia watu wengi wa gospel, lakini secular nilistop kidogo. Nilistop kabisa. Kwa hiyo
Kwa nini? Ilikuwa ikulipi au ni aje?
no, nataka ni mimi mwenyewe tu niliamua tu kukaa ni stick na mambo ya Mungu basi itakuwa vizuri zaidi.
Au ni aina ni wewe mwenyewe tu? Yeah.
Yeah, so nimestop kidogo kusema nakaa naandika sijui nyimbo ya nani, hapana. Yeah, japo mimi nyimbo za secular unajua ninazo nyingi sana ndani. Mimi nilikuwa mwandishi, ninaandika muda mwingi, kwa hiyo nina nyimbo nyingi.
Kwa nyimbo zilikuwa zinabaki tu.
Yaani kuna mtu anaweza akaja nikamwambia hebu chagua hapo utakaoiona unaifeel wewe nenda nayo tu.
Kwa zile unazitoa for free.
Zingine nawapa tu kwa sababu mimi ninazo tu ndani. Nyimbo zangu mwenyewe ninazo nyingi.
Na hauna mpango wa kuja kuzitoa.
Yaani wala mpango sina.
On Top ndo current project ambayo iko right now na tayari chupa lake lilishatoka, audio inafanya vizuri sana and everything.
Yeah. Okay. Naam. Naam.
So mpango sasa hivi ni nini na project so far inaendaje?
Project inaenda vizuri na nitatoa nyimbo kama 2-3, alafu then nafikiri Mungu akinijalia kabla mwaka hujaisha nitatoa album.
Mwaka huu hapa yani 2025.
Kabla mwaka hujaisha. Yes, Mungu akinijalia vile ambavyo nina plan. Nafikiri nitakuja na album. Lakini sasa hivi nitatoa nyimbo kama 3 hivi za moto sana.
Back to back.
Yes.
Za moto sana.
Nimepoa muda mrefu. Yeah, nataka nitoe nyimbo nzuri ambazo zitawabariki watu, watu wafurahi, wamjue Mungu, wamkumbuke Mungu, wamrudie Mungu, tuishi maisha ambayo yanampendeza Mungu, sisi, familia zetu, kazi zetu, popote pale tulipo.